Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface. Nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Mahali ulipo baba, mama, tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tazama wakati kama huu tunajiweka mikononi mwako, tukiomba neema zako na baraka zako. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, maajenti washindwe katika jina la Yesu. Bali uwezo wako Mungu ukashuke katikati ya watoto wako. Kila mmoja na aikwenda kusikia hili neno akawe makini, akashike neno na neno likae ndani yake, hatashawishika kuelekea kwenye mafuta na maji wala chumvi katika jina la Yesu Kristo. Mipango ya giza ishindwe, malkia wa kuzimu ashindwe, maajenti washindwe katika jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote, kwa Roho Mtakatifu, shuka kwa watoto wako, shuka na kwangu mimi. Babu, nitumie kwa maana nami ni mtumwa nisiyokuwa na faida, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi watu wa Mungu, mahali ulipo, tusome kichwa cha somo kinaitwa sadaka wazitoazo wavitoavyo wavitoa sadaka wazitoa kwa mashetani. Tunasoma Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 20. Tutasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tusome maandiko kwanza. Haya, kama hujaandika kichwa cha somo, andika sadaka wazitoazo, sadaka wazitoa kwa mashetani wala si kwa Mungu. Tunasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 20. Maandiko yanasema, sivyo lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani wala si kwa Mungu. Nami sipendi nyinyi kushirikiana na mashetani. Hamuwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamuwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Au mwamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi ya yeye? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anaendelea kutuambia, Anaendelea kutukumbusha kwamba tunapoenda kutoa sadaka kwa mitume na manabii wa uongo, tunakuwa tunamtolea kweli Mungu au tunatoa kwa mashetani? Hebu jishike mahali ulipo unapoenda kuchukua mafuta na maji na keki za upako, sijui na mkia wa simba, sijui na ngozi ya chura. Hivi unakuwa unaenda kutoa sadaka kwa Mungu ama kwa pepo? Au hayo maandiko yamo kwenye Biblia kwamba uende ukatoe kwenye mashetani huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa neno la Mungu halitaweza kusema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ila wanadamu tunapariria sana matanuru ya moto jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda kuchochea kuni ambazo hatutaweza kuzisimamia. Yaani unachochea mkaa kwenye jiko lakini huwezi kutia kidole chako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima ifike mahali tuogope. Lazima ifike mahali tuogope. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba je, ninapokwenda kutoa sadaka kwa pepo, ninamwacha Mungu aliyeniumba, ninamwacha Mungu aliyenigharamikia kwa bei kubwa kabisa ambayo hata huyo nabii leo asingelikuona. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma tena maandiko, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32 mstari wa 17. Walitoa sadaka kwa pepo walitoa sadaka kwa pepo, si kwa Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu iliyotokea siku zilizo za karibu, ambayo baba zenu hawakuiogopa. Humkumbuki mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa umemsahau. Hebu sikiliza haya maneno. Humkumbuki mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa umemsahau. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani ukumbuki kwamba mpaka hapa nilipo ni nani alishakwisha kunisaidia, ni nani ambaye ameshakwisha kujitoa, ni nani ambaye amegharamikia, ni nani ambaye ameweza kunivusha kwenye jaribu kubwa. Nisingelikuwepo kama ni Mungu, na kama singelikuwa ni Mungu nisingelikuwepo. Umeshawahi kusema hivyo? Lakini ukisikia nabii katoka Kenya huko, katoka Marekani huko, katoka Nigeria huko, katoka Sumbawanga huko, sijui Mwanza huko, mpaka kuzimu. Ameponya, anaponya, anatoa pepo. Ngoja nikwambie, Mungu hapendi kujisifia kabisa. Mimi nakwambia, sifa sifa hizo zitakupeleka jehanamu. Tuendelee tu kupalilia hayo makaa. Tuendelee kusondeka matanuru huko, matanuru tuendelee kukata magogo tunapeleka huko kuzimu. Ili kusudi baada ya maisha haya yako maisha mengine, na baada ya kifo ni hukumu tu. Jehanamu inatutamani. Sijui mimi na wewe tutakuwa hali gani kabisa. Ifike mahali tutafakari. Unapeleka sadaka na mtume, sijui baba, nimeona nimeguswa, nikaona nikununulie gari. Haya, nimekuja kutoa shukrani yangu. Alafu ukiangalia ndani ya kanisa la uongo ni sifa tu, hakuna mtu anayetaka kushindwa. Hivi unafikiri Mungu ni wa kupigia kura? Kwamba Chadema na CCM? Mungu hayuko hivyo. Mungu sio wa kupigiwa kura. Tafakari ndugu yangu. Kwenye kanisa la kiroho hutaona watu wanashindana. Lakini nenda kwenye makanisa ya uongo, huyu akisuka manywele, huyu naye anaenda kuleta yamefika kwenye makalio. Huyu akivaa suruali imemshikashika, huyu anaenda kushona suti imembana. Huyu akivaa mahereni, huyu naye anaenda kuleta mahereni makubwa kama tairi la gari amelivaa. Haya, huyu naye akitoka hapo, kama ana mtoto amemvalisha hicho kiatu cha chini chini, naye huyu anaenda kumnunulia mtoto wake gauni na kiatu cha juu. Huo ni ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Hakwambii dhambi kwamba mwanamke vaa vizuri, mwanamke toa mapaja yako, toa kimini, toa kiduku, toa mirege, toa makeup, toa mahereni, achia kabisa. Na we mwanaume acha uzinzi, mwache tabia mbaya, mavazi mabaya, hiyo mirege, hayo marasta, acha. Hawakwambii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio wa kupigia kura. Haleluya. Anaendelea kutuambia walitoa sadaka kwa pepo, Si kwa Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu iliyotokea siku zilizo za karibu, ambayo baba zenu hawakuiogopa. Anamalizia anatuambia umkumbuki mwamba aliyekuzaa. Mungu aliyekuzaa umemsahau. Mama, kwa nini umemsahau Mungu wa kweli? Baba, kwa nini umemsahau Mungu wa kweli? Kijana, binti, kwa nini umemsahau Mungu wa kweli? Mpaka leo unatumika kwenye madhabahu ya kishetani. Mpaka leo wewe umeshakuwa kama pepo. Ukiona watu unajifanya unanena kwa lugha, kumbe unaita maroho ya kuzimu. Ngoja nikwambie, tuendelee kukata hayo magogo. Si tumechagua kuzimu, tumechagua kusuka kuliko kunyoa. Endelea kukata magogo. Kata kabisa. Tena nenda kwenye hifadhi kubwa, nenda kwenye msitu mkubwa ambako kuna magogo makubwa. Utaenda utakata, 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 utachukua magogo makubwa, utasondeka huko. Jehanamu yatutamani kabisa. Kwa nini Mungu hawi na hasira? Ulishawahi kuomba hicho ukajiuliza kwamba hivi kwa nini nafanya dhambi halafu Mungu hakasiriki? Hivi kwa nini? Kwa sababu imeandikwa mbingu ni mtakuja tu. Yaani hukumu imeandikwa hivi, ni mtakuja tu. Utakuja wewe, chenga chenga tu. Ni sawa na kuku. Natoa huu mfano. Kuku unaweza ukamfukuza, ukamfukuza, fukuza huku na huku na huku. Unamchenga, unamchenga, mara anaenda kulala kwa jirani, mara katoka kala mayai, mara kakimbia hivi, mara kaua mitaani. Ngoja. Atakuja tu. Atanaswa huko, utasikia we, we, analia. Na utanaswa na kansa, utanaswa na kisukari, utanaswa na pressure, utanaswa na typhoid. Utaongeza matatizo makubwa kwa mitume na manabii wa uongo. Acha dhambi. Ni yani mgogoro mkubwa kati ya mwanadamu na Mungu ni dhambi kabisa. Mimi huwa nisha saini, siogopi kifo, naogopa dhambi. Bwana Yesu asifiwe kabisa.
Kwa maana dhambi imebeba uhusiano mkubwa na magonjwa. Dhambi imebeba kitu kikubwa. Dhambi imebeba mafarakano kati ya sisi na Mungu. Leo hii tunakwenda kwa mitume na manabii, tunakwenda kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Ndio maana katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 20 na unazidi kutuambia sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani wala si kwa Mungu. Nami sipendi nyinyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Au mwamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi ya yeye? Anaendelea kutuambia, huwezi kwenda unasema Baba shuka, shuka uniponye, shuka Baba uondoe hii laana, uondoe hii laana, wakati ndani umejaza mawigi, ma makeup, unanuka ma perfume kama vile pepo atoka makaburini, umepaka lipstick utafikiri umemwagiwa damu, yani ueleweki mwanamke, jicho lote linawanja kama saba, wewe ni wewe, kope hizo utafikiri kwamba wameweka stiki kwenye macho yako. Jamani, acha kupalilia, acha kuchochea huo moto, huwezi kuuzima wewe. Acha ndugu yangu, acha vyote vyote, acha. Bora uingie jehanamu unanuka kikwapa kabisa. Mimi nakwambia, ingia jehanamu unanuka kikwapa. Yaani uingie jehanamu unanuka kikwapa kabisa. Kwa nini? Yaani huko unanuka, unanuka, yani unakuta unapishana na mtu mpaka kichwa kinakugonga. Unaanza kukemea Baba, ili pepo hili limepanda daladala, linanuka maperfume, ili baba linanuka maperfume, limejaa mapassword tumo kwenye simu, lina wanawake, lina chati, linaongea ovyo ovyo, linakula ovyo ovyo, halina ustaarabu, maana hekima ya Mungu haiko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kweli tuendelee tu kukata magogo. Sijui ni msitu gani, sijui wa Cambodia, hatujui. Sijui kuna msitu gani hapa. Sijui ni nchi gani hiyo. Kama huko California, huko huko utafute msitu, endelea kukata yale magogo makubwa makubwa, ambalo gogo moja mkaa wake kichwa chako ni kidogo. Tuone kama unaweza kuuzima. Jiko, wewe chukulia kwenye jiko unaweka mkaa kidogo au kwenye gesi. Kwa nini usitie kidole? Tia basi kama unaona huo moto ni wa kuvumilika. Tunajiingiza sisi kwenye mikataba tusiyoijua. Nimesikia, yani anaomba, anaomba mtumishi, anaomba. Yani na wewe umemng'ang'ania Mungu wa kijinga hivyo, unashindwa kujipamba, sijui unashindwa kupaka wanja, lakini una akili. Na wewe mwanamke nitakuacha. Sisi mimi siwezi kukupeleka kwa rafiki zangu, hujajipamba, huna nywele. Marafiki zangu wote wanawake, wake zao wana mawigi, wana makope ya bandia, wana makucha ya bandia, utafikiri shetani anakuja kuchomoa roho. Wanakuambia hivi, mwanamke mimi nitakuacha hivi karibuni, nimeshakushawishi usuke nywele, uweke makalio ya bandia, lakini hutaki kuuliza. Ngoja tulia, ni mtakuja kule kwenye hukumu pameandikwa ni mtakuja, takuja tu. We chenga chenga saa hizi, ujana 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 ujana, uzee uzee uzee, chini unaondoka. Hata ujana siku hizi wanaondoka tena, ndo wengi kabisa. Watoto leo unakuta mama kamvalisha mtoto wigi, amefanana kama mtoto wa bundi. Huyo mtoto unamvalisha wigi anajua nini? Uendeko we mwenyewe huko kuzimu. Mwingine naye anampiga kiduku cha adabu mtoto wake. Alafu anaona sijui ndo anafurahi. Hajakaa sawa anampiga pensi. Hajakaa sawa anampiga tena mikorogo. Leo watu wanazaa watoto weusi wanawakoboa. Hey. Ngoja niishie hivyo hivyo. Yaani ngoja nikuachie. Endelea. Nakuwa Mungu amekupa mtoto. Kati ya watu wote wanaokesha kwa waganga wa kienyeji, wanashinda kuabudu mapepo, wanakesha kwa mitume na manabii wa uongo, wanaenda baharini, wanaenda kwenye mito, wanapandishwa kwenye vichuguu, wanatafuta watoto. Wewe Mungu amekupa watoto, unamkoboa mtoto, unampiga kiduku, unampiga mlege, unampiga sijui wigi, unampiga makeup, unampiga hizo kucha za bandia, unamvalisha mahereni. Ngoja kabisa. Inaendelea. Nakwambia mpendo wangu, sio umeamua kuchagua kuzimu kati ya mbingu. Na nakumbuka siku moja Askofu Robert wakati tuko semina, kuna nyimbo moja iliimbwa mpaka nikaitafakari. Anasema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani? Mimi na watoto wangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani? Chagua, chagua, chagua leo. Mimi nachagua Masihi. Unaona, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sasa mpendwa, uchague kati ya kuzimu na mbingu. Kuingia jehanamu unanuka ma perfume, au kuingia mbinguni unanuka kikwapa. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ya Mungu haiko. Tuko tu tunaendaenda kama mang'ombe yanavyokwenda machinjioni. Hivi hayo maji, hayo mafuta, hizo nywele, hizo kope, mpaka wanakunyofoa mpaka na nywele za Ikulu. Hivi una akili kabisa? Nenda ukanyoe nywele za kwenye kikwapa na huku na sehemu za siri, unyoe nywele. Sasa ndio ukanyoa yasiote. Alafu unaanza kuhangaika, niombe, nimesumbuka muda mrefu, na namuona kabisa, yani hapana hapana. Umenyoa, wameyakomesha, hayaoti tena. Alafu ndoa ina migogoro, alafu unanuka kabisa. Si ulienda kuyasainisha wewe? Wengine anashikwa kwenye kichwa tu hivi wanazimia. Eti na wachungaji nao na ufahamu hawana. Anaenda kusimama eti anaombewa upako, anashikwa chini. Askofu naye anashikwa, anawekewa eti nguvu za giza, na yeye akishikwa hapo eti anaombewa upako, naye chini na koti lake. Hivi wewe, we pendwa, pendwa, tuache kukata magogo kwa ajili ya kupeleka kuzimu, alafu ule moto ukiwaka hatuwezi kuingia. Hivi kweli wewe gesi, chukulia gesi, si una gesi nyumbani? Leo saa hizi maisha yamebadilika, gesi mpaka vijijini. Uiwashe hiyo gesi alafu uweke kidole, uone kama unaweza kuweka hapo kidole kwa dakika tu au sekunde. Weka tu kidole kwamba naweza kuvumilia huu moto, acha kiteketee. Kama wajasikia kelele mpaka hapo na Marekani, unapiga mayowe. Sasa uko moto usioweza kuzimika, kiko kilio cha kusaga meno, maisha ya milele. Tuitafute mbingu. Hatuwezi kushirikiana kwenye madhabahu za kishetani, kwenye mafuta na maji, bado tukamlilia Mungu. Hatuwezi kutumikia miungu migeni kama vile mawigi, marasta, mamekapu, mara si masanamu, mara si makorokoro kibao, mara tunapiga ramli, mara tunatoka tunache. Jamani, Mungu atusaidie sana. Umeamua kuifata mbingu, fata mbingu. Mpaka inafika mahali anasema humkumbuki mwamba aliyekuzaa. Mungu aliyekuzaa umemsahau. Kumbukumbu la Torati hilo. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 17 mpaka 18. Uone Mungu jinsi anavyo, yani andiko, maneno ya Mungu kamwe kamwe hayatabadilika. Hivi hivi ndo tutahukumiwa hivi hivi. Tuendelee kuweka miungu mingine. Tuombe mpendo wangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante sana wakati kama huu watoto wako wamesikia ujumbe. Naamini kabisa wewe ni Mungu, utawatoa kwenye mafuta na maji, kwenye keki, kwenye mikojo ya kifaru, sijui stiriwaya, watoke katika jina la Yesu, bali baraka za Bwana ziambatane nao na uzima katika jina la Yesu. Amen. Share huu ujumbe, sambaza, support kazi ya Mungu. Zaidi ya yote, bonyeza hiyo kengele nyekundu. Hebu fanya kazi wakati Yesu hajarudi. Akirudi ndugu yangu, afu akakuta huna hata mtoto mmoja wa kusimama naye langoni, una hali mbaya hapo ulipo.